Yaani kuna watu wanataka kazi yetu yote iwe ni kusifia rais, kusifia CCM, kusifia nini, yaani uzuzu uzuzu hivi. Yaani wanataka tuwe kama taifa fulani la kusanyiko la mataira ambao hawawezi kuwa critical, kuthink critical, kutizama mambo critical. Kwa hiyo wanachotaka, kuna watu wao wanasema sasa ni wakati wa kusifia, tuanze kusifia tu, haya nyamaza tu, nyamaze. Hapana, mimi nataka kuambia watu, mimi nazungumza wazi, chochote ninachokuwa nacho huwa sifichi, na niwahakikishie nyinyi vibaka mnaojiita vikosi kazi, nyie ni vibaka, siwaogopi. Na sio kwamba siwaogopi naigiza, I will never run away from you. If you have anything, niite, mi nitakuja tuzungumze. Toka baba wa taifa, toka wakati wa baba wa taifa hajawahi kufanya upumbavu wa namna hii unavyotokea enzi za chama kushika hatamu. Sisi tuliokuwa zamani tunafahamu saa 10:15 tulikuwa na kipindi cha Mikingamo. Kipindi cha Mikingamo kilikuwa kinafanya kazi hizi wanazofanya akina Mwamlima, kazi hizi mnazofanya akina Nyikani TV, kufichua maovu. Tulikuwa tukipiga simu, zikiandikwa barua na hatua zikichukuliwa. Tunabaki tunasifia watu, "Ah, huyu kafanya zaidi hajawahi kutokea Ikulu," wakati there is nothing which is going on. Nchi imeparalyze na kuparalyze huku, ndio maana unaona hatua za kipumbavu hata kwenye vitu vinavyowasaidia. Unapokuwa kiongozi, usidhibiti zile taarifa mbadala ambazo hazina athari kwa nchi, ndio zinazokusaidia kukupa kioo kwenye zile habari zingine zinazokuwa screened. Sasa huku kwenye citizen journalism ndiko unakopata maziwa yasiyogushiwa, ndiko unakopata feelings za wananchi, ndiko unakojua nini kinachoendelea kule chini. Kwa hiyo hautakiwi kupanic na kutesa watu. Maoni yanaweza kuwa mabaya au yakawa mazuri, au maoni mazuri kwa njia mbaya, au maoni mabaya kwa njia nzuri. Ni maoni. Acha yote yaingie sokoni kwa walaji. Walaji wana akili ya kujua mchele ni upi, chuya ni zipi.